Leo tutakwenda kuangalia tabia za kila nyota katika mahusiano ya kimapenzi. Na nyota hizi ni zile nyota zinazotokana na tarehe ya kuzaliwa. Sasa wale mnaotumia nyota za majina, hii haitawahusu. Hizi ni nyota zinazotokana na mwezi uliozaliwa pamoja na tarehe. Kuweni makini sana katika hilo. Basi twende moja kwa moja kutizama nyota yako inasema nini juu ya tabia yako katika mahusiano. Tukianza na nyota ya punda. Hii ni kwa wale waliozaliwa mwezi wa 3 tarehe 21 mpaka mwezi wa 4 tarehe 20. Kimapenzi, punda ni watu wenye mapenzi moto moto. Lakini tatizo lao kubwa huwa hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi na hawakubaliani na jambo kirahisi. Yaani mpaka uwashauri hawa watu basi ufanye kazi kubwa sana. Pia punda ni watu wanaotarajia mazuri muda wote na huwa hawakubali kushindwa kamwe. Hawa watu huwa wanapenda kukimbilia mapenzi bila kufikiri. Yaani ni wepesi sana kufall in love. Wanakuwa na wepesi mno katika kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na huwa wana mihemko ya ghafla ambayo wakati mwingine inawafanya waonekane ni watu wa ajabu na wanaoshangaza. Na kasi wanayoingia nayo katika mahusiano ndio hiyo hiyo inayowatoa katika mahusiano. Hawa watu huwa ni wepesi sana kumchoka mtu kwa haraka. Kwa hiyo ukiingia katika mahusiano na watu wenye nyota hii, inatakiwa uwe na uvumilivu sana. Kwa sababu unaweza ukashangaa usiku wa leo anakuambia anakupenda sana, nini, maneno matamu kama yote. Lakini kesho yake anabadilika kabisa. Anakuwa amesha kuchoka, hakuhitaji tena. Ni watu ambao wanahitaji mtu ambaye atawapa vionjo vya tofauti tofauti kila mara. Lakini kama wewe ni mtu ambaye hubadiliki, upo hivyo hivyo kila siku, ni ngumu sana kudumu na mtu mwenye nyota ya punda. Lakini jambo zuri kutoka kwa hawa watu, pale watakapoamua sasa kwa muda huu unaamua kutulia na mtu mmoja, basi watakuwa waaminifu na wapenzi wazuri sana kwa watu wao. Nyota ambazo zinaendana vizuri katika mahusiano na nyota ya punda ni simba, mshale, mapacha, ndoo pamoja na mizani. Hizo ndizo nyota ambazo zikikutana na nyota ya punda wanaweza kuelewana sana. Tuje kwenye tabia za watu wenye nyota ya ng'ombe. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 mwezi wa 5. Watu wenye nyota hii bwana huwa ni waaminifu sana katika mapenzi na huwa wanahitaji ulinzi wa kutosha katika mahusiano yao. Sifa kubwa ya watu wenye nyota ya ng'ombe ni kuwa na mahaba na mapenzi makubwa kwa wapenzi wao. Watu hawa huwa wanapenda kujihakikishia kwamba wanapendwa, na hili ndilo jambo kubwa ambalo huwa wanaliangalia kwanza. Na pia huwa wanapenda penzi hilo liwe lenye hisia na mpangilio. Yaani kiufupi wanapenda mapenzi yawe moto moto. Ng'ombe ni watu ambao ni wagumu sana kubadilika, na hii tabia huwa inawapunguzia sana mvuto kwa watu wengi. Uaminifu ni jambo kubwa ambalo wenye nyota hii huwa wanalo. Ng'ombe ni watu waaminifu sana, na hii huwa inawafanya wawe na wivu wa kupindukia kwa wapenzi wao. Watu ambao wana wapenzi wenye nyota hii, nadhani mnanielewa sana ninaposema hivyo. Na ndoa kwa watu wenye nyota ya ng'ombe huwa ndio uamuzi mzuri kuliko kitu chochote kile. Sasa watu wenye nyota ya ng'ombe wanachotakiwa kufanya ni kujitahidi kuwapa nafasi wapenzi wao, yaani wapunguze kuwagandaganda, la sivyo watajikuta wako peke yao. Kiufupi, watu wenye nyota ya ng'ombe ni watu ambao wapo vizuri sana linapokuja suala la mahusiano. Wana mahaba mazito na wanapenda amani na utulivu katika mahusiano yao. Nyota ambazo zinaendana na watu wenye nyota ya ng'ombe ni nyota ya mbuzi, nyota ya kaa, nyota ya nge na nyota ya samaki. Tabia za watu wenye nyota ya mapacha. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 Juni au mwezi wa 6. Mapacha bwana ni watu wenye hisia kali sana ambao huwa wanakasirika upesi. Pia ni watu wasiotulia na huwa wana uwezo mkubwa wa kujieleza na kuzungumza. Yaani kwenye suala la mazungumzo hakuna mtu anayeweza kuwashinda watu wenye nyota ya mapacha. Na wanajua namna ya kuwashawishi watu waamini kile wanachokizungumza. Watu hawa katika mapenzi huwa wanapenda mambo tofauti tofauti. Yaani machaguo yao huwa yanabadilika mara kwa mara. Watu hawa pale wanapohisi wamechoshwa au wamekereka katika mahusiano, basi huwa wanajiondokea mapema. Na uaminifu ni kitu kigumu sana kwa mapacha. Yaani linapokuja suala la mahusiano, Watu hawa huwa ni ngumu sana kuridhika moja kwa moja na mtu mmoja. Mara nyingi huwa wanahisi kwamba kuna kitu wanakikosa nje, kwa hiyo wanajikuta wanatamani sana kutoka nje. Lakini mapacha wanapoamua kupenda na kutulia na mtu mmoja, basi huwa wanakuwa waaminifu milele. Nyota ambazo zinaendana na watu wenye nyota ya mapacha ni punda, mshale, simba, ndoo pamoja na mizani. Tabia za watu wenye nyota ya kaa. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7. Kaa ni watu wenye tabia ya upole, huruma na huwa wana hisia kali. Pia ni watu wenye wivu mkali na huwa wanapenda kudhibiti wapenzi wao. Watu wenye nyota ya kaa huwa wanazipa kipaumbele sana hisia linapokuja suala la mapenzi. Huwa wanapenda kujilinda na wanaogopa sana kuumizwa kimapenzi na wapenzi wao. Wenye nyota ya kaa pia wanapenda sana kuwa karibu na wanayempenda na kuwaonesha huba na upendo mkubwa. Yule wanapenda sana kumganda yule wanayempenda. Na watu hawa kwao huwa hakuna mapenzi ya nusu nusu. Yaani wanapenda sana kuwa na mtu ambaye atadumu naye milele. Akimpenda, amempenda mazima. Kaa bila ya kuwa na mpenzi huwa wanajihisi kama vile hawajatimiza lengo lao katika maisha. Yaani mapenzi wameyapa kipaumbele sana. Kwa hiyo basi huwa hawana raha wanapokosa mpenzi au wanapopata mpenzi ambaye hana mapenzi ya dhati kwao. Pia kaa huwa ni waaminifu sana katika mapenzi na wanapenda wapenzi wao nao wawe waaminifu kama wao. Kaa huwa ni wagumu sana kuachana na wapenzi, na kama ikitokea basi huwa hawaagi. Yaani wako radhi waumie kuliko kuachana na yule anayempenda. Watu wenye nyota ya kaa wanaendana na watu wenye nyota ya mbuzi, mashuke, ng'ombe, nge na samaki. Tabia za watu wenye nyota ya simba. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi wa 8. Simba ni watu wanaopenda ufahari mkubwa na kutukuzwa. Huwa wanapenda kutumia na wanataka waonekane kwamba wao wana hali nzuri. Yaani kiufupi wanapenda sana kuheshimiwa. Watu hawa bwana huwa wana sifa ya kuwa wakali sana katika mapenzi, na tabia hii huwa inawaogopesha hata wapenzi wao. Ni watu wenye ghadhabu za mara kwa mara, hasa akikosewa au akipingwa kidogo tu. Ni watu wakarimu, wana hisia kali na huwa wakipenda wamependa. Watu wenye nyota ya simba huwa wanathamini sana mapenzi na wanaheshimu kuliko kitu chochote. Ni watu waaminifu na huwa wanakuwa na wivu sana juu ya wapenzi wao. Wanapenda kujishughulisha sana na mambo ya mapenzi, lakini pale kuna kutokea hitilafu, yani mambo yakiharibika, huwa inakuwa ni vigumu sana kuyatengeneza. Ukitaka kumroga mtu mwenye nyota ya simba, yani akupende sana, basi uwe unamsifia na kumheshimu katika chochote kile anachokifanya. Yani hapo utakuwa umemaliza kila kitu. Katika nyota ya simba ndipo tunapata making na maqueen katika mlolongo wote wa nyota 12. Watu wenye nyota ya simba wanaendana na watu wenye nyota ya punda, mshale, mapacha, ndoo na mizani. Tabia za watu wenye nyota ya mashuke. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya tarehe 22 mwezi wa 8 hadi tarehe 22 mwezi wa 9. Mashuke ni watu ambao wanapenda kufuata kanuni na kufanya mambo kwa usahihi kabisa. Yaani hawapendi kukosea kosea ovyo. Mashuke ni moja kati ya watu ambao wana aibu sana. Ni watu ambao inawawia vigumu sana kuonyesha hisia zao za kimapenzi. Huwa wana mtizamo wa kufikiri kabla ya kujiingiza katika mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Huwa wana tabia ya kuchunguza kwa makini matokeo ya penzi lenyewe, kwamba baada ya kujiingiza katika mahusiano haya nini kitatokea. Na wanapotafuta mpenzi wanaweza wakakupumbaza na maneno yao matamu na raha zisizo na kifani. Sasa mara nyingi watu wenye nyota hii huwa wanashindwa kueleweka na watu wengi. Naweza mkawa mmeshaingia katika mahusiano na mpo muda mrefu tu katika mahusiano yenu, lakini wao wakawa bado wanajiuliza uliza kwamba je, huyu mtu ni sahihi au sio sahihi? Kwa hiyo anajikuta anakuwa mguu ndani mguu nje muda wote.
Yaani muda wote wapo kwenye dilema. Sasa hii huwa inawachanganya sana wale wanaokuwa nao katika mahusiano. Sasa basi ni vizuri kufikiria mara mbili kabla hujajiingiza katika mapenzi na watu wenye nyota hii ya mashuke. Kinachowasaidia watu wenye nyota ya mashuke ni uvumilivu na kuwaelewa wapenzi wao. Ndio maana mapenzi yao huwa yanakuwa. Watu wenye nyota hii huwa ni ngumu sana kukuanza wewe kimapenzi, kwa sababu muda mwingi huwa wanahisi kwamba watashindwa. Lakini mara tu wakishapata mpenzi wa kweli, wanakuwa waaminifu sana na watafanya kila namna kuhakikisha mapenzi yanakuwa hai na yenye kupendeza. Nyota zinazoendana na watu wenye nyota ya mashuke ni nyota ya mbuzi, ng'ombe, nge, samaki na kaa. Tabia za watu wenye nyota ya mizani. Nyota hii ni ya wale waliozaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 9 hadi tarehe 22 mwezi wa 10. Watu hawa sifa yao kuu ni kuchukua muda mrefu katika kufanya maamuzi. Sasa swala hili huwa linawatokea mpaka katika mahusiano. Huwa wanapata ugumu sana kuchagua kati ya wapenzi wawili yupi anayefaa. Lakini kipaumbele chao kikubwa katika maisha ni kuwa na mpenzi au mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani. Yaani wanathamini sana mapenzi kuliko hata maisha yao wenyewe, na huwa wanapenda sana kujionyesha kwamba wanapendwa. Sasa kutokana na hilo, wengi wanajikuta wanapumbazwa na mapenzi, na wakiingia katika ndoa, ndoa zao zinakuwa zina matatizo na zisizo na raha kwa sababu ya kuoa mapema bila kuangalia. Matatizo yanapozidi kuwa mengi, huwa wanaona ni bora kuishi peke yao kuliko kuishi katika ndoa yenye matatizo. Na tukija katika suala la mahaba, wao huwa ni mabingwa. Hawa watu wanajua mapenzi, wanajua mahaba. Wanajua sana kumvutia mwanamke kwa maneno matamu yenye mpangilio na zawadi za thamani. Na wanapokuwa kitandani huwa wanatumia muda mrefu sana katika kuwaridhisha wapenzi wao. Na kwa upande wa wanawake wenye nyota hii pia nao ni hivyo hivyo, wanayajua mahaba kweli kweli. Na pia nisije nikasahau kusema hii pointi. Hawa watu wenye nyota ya mizani huwa wanathamini sana amani katika mahusiano yao. Na ukiona wanafanya maamuzi yoyote yale katika mahusiano, basi inakuwa aidha katika kudumisha mapenzi au kudumisha amani katika mahusiano. Kwa ujumla, watu wenye nyota ya mizani huwa wanapenda kuishi vizuri na wanapenda wapenzi wao nao waishi katika hali nzuri. Nyota ambazo zinaendana na nyota ya mizani ni mapacha, ndoo, punda, mshale na simba. Tabia za watu wenye nyota ya nge. Nyota hii inawahusu wale waliozaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 mwezi wa 11. Watu wenye nyota hii bwana, sifa yao kuu ni usiri. Huwa wana usiri sana hasa linapokuja suala la mapenzi au mahusiano. Na kama ilivyo alama ya nyota yao, huwa hawaogopi kiza. Kama tunavyojua nge wanapenda sana kukaa gizani. Watu hawa huwa wanapenda sana kutumia fursa ya kufanya mapenzi kama njia mojawapo ya kuonesha ujasiri katika mapenzi na namna wanavyojua kufanya tendo la ndoa. Yaani kwao watu hawa wenye nyota ya nge, mapenzi au tendo la ndoa ni kiungo muhimu sana katika maisha yao, na hasa ikizingatiwa kwamba nyota ya nge inatawala mapenzi. Na kitu kingine kwa watu hawa ni kwamba ni watu ambao hawayumbi na huwa hawakubali kushindwa upesi. Huwa wanapata ashiki na hasira ya hali ya juu wakiwa wamedhalilishwa au wameumizwa na wapenzi wao. Na wanapofanya tendo la ndoa, hasira zao zinaisha mara moja. Ni watu waaminifu na wanajua kupenda. Lakini suala moja tu linalowasumbua ni kwamba huwa wanashikwa na wivu sana juu ya wapenzi wao. Na mimi hapa naomba tu niwashauri, jitahidini kupunguza. Suala jingine ambalo ni la kushangaza kidogo kuhusiana na watu hawa wenye nyota ya nge ni kwamba ni ngumu sana kuwadanganya katika mahusiano. Yaani kama unajua una mpenzi, awe mwanaume au mwanamke mwenye nyota hii, ukimdanganya, yani ukimchiti, lazima tu atajua. Watu hawa wamebarikiwa kipaji cha upelelezi. Wanajua namna ya kukuchunguza kisirisiri bila hata ya wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo kama una mpenzi mwenye nyota hii, kuwa makini sana na mambo unayoyafanya. Inawezekana unamfanyia vitu vingi, anajifanya hajui, lakini kumbe anajua A to Z. Siku akija kukufungulia mkeka, ndugu yangu, umekwisha. Anaweza akakutajia mwezi, tarehe mpaka na saa ya siku ambapo ulimsaliti. Kwa hiyo kuweni makini sana, hawa watu ni hatari. Watu wenye nyota ya nge wanaendana na watu wenye nyota ya samaki, kaa, mbuzi, ng'ombe na mashuke. Tabia ya watu wenye nyota ya mshale. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya mwezi wa 11 tarehe 23 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12. Watu hawa wanapenda kuwa na uhuru wa kupenda na kuchagua. Mara nyingi huwa ni watu wa kweli, na kama ukitaka kuelewana nao basi na wewe uwe mkweli, yaani usiwe mbabaishaji. Watu wenye nyota ya mshale huwa wanastarehe na kuona raha pale wanapokuwa ndani ya uhusiano wa kimapenzi. Huwa wanakuwa na marafiki wengi sana, lakini pia wanapata muda wa kuwa na wapenzi wao. Na katika mapenzi huwa ni wachangamfu na wenye upendo wa dhati. Lakini tabia yao ya kutokujali huwa inawafanya wapenzi wao wajione kwamba wanakosa ulinzi wa kimapenzi. Yaani hawa ni wale watu ambao wanakuwaga don't care katika mahusiano. Anaweza akawa hajajibu meseji yako, lakini kwake sio issue. Kwa hiyo wapenzi wao huwa wanapata wakati mgumu sana kwenye swala hilo. Na wanapojiingiza katika mahusiano ya kimapenzi huwa wanakuwa waaminifu sana, ingawa mwanzoni inakuwa ni ngumu sana kuonesha hisia zao. Huwa wanapenda wakati wote kuwa na wapenzi wapya au mahusiano mapya, kwa sababu huwa wanaamini mapenzi ya kudumu yanaweza yakawanyima uhuru. Sasa wapenzi wao wanapoanza kuonesha dalili ya kuwapenda, basi wao huwa wanajiondoa kwa hofu ya kubanwa na kutokuwa na uhuru. Yaani kiujumla wanaogopa sana kubanwa, kubanwa banwa hawapendi. Kwa hiyo wanapoona mtu amewapenda sana, wanaanza kupata hofu, wanahisi kwamba huyu anaweza akanizuia nisifanye mambo yangu. Lakini tabia hii huwa inawatokea wale ambao bado hawajakua kiakili. Lakini wakisha kuwa na kujitambua, basi huwa wanaamua kutulia na mtu mmoja na kutengeneza familia. Watu wenye nyota ya mshale wanaendana na watu wenye nyota ya simba, punda, mapacha, mizani na ndoo. Tabia za watu wenye nyota ya mbuzi. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya tarehe 21 mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza. Mbuzi ni watu waaminifu sana, ni wastahimilivu na wana uwezo wa kuvumilia matatizo yoyote yale. Watu wenye nyota hii huwa wanakuwa ni watu wenye aibu sana kwa wapenzi wao, lakini aibu ikishawaondoka huwa ni wapenzi wa kutisha. Kwa maana kwamba kwa vile wao ni waaminifu, basi wanataka na wapenzi wao wawaunge mkono katika hisia zao za kimapenzi. Na kama ukionyesha dalili ya kutokuwa mwaminifu kwa watu wenye nyota hii, basi hapo utakuwa umetangaza vita. Pia watu wenye nyota ya mbuzi huwa wanakuwa waangalifu sana katika kuchagua wapenzi, kwa sababu huwa wanaogopa sana kuachwa na wapenzi wao. Na jambo nyingine ni kwamba watu hawa pia huwa wanakuwa hawajiamini katika suala la mapenzi. Kwa hiyo mara nyingi wanashindwa kuingia katika mapenzi kwa woga tu. Kwa hiyo wanajikuta wanakosa nafasi nzuri ya kupendwa. Kwa ujumla, watu wenye nyota ya mbuzi ni watu makini na huwa hawaoi au kuolewa mpaka wapate uhakika wa kutosha kutoka kwa wapenzi wao. Ni watu makini, waaminifu na pia unaweza kuwaamini katika jambo lolote lile. Lengo lao katika mapenzi ni usalama. Yaani wanapenda kujihakikishia kwamba hapa nipo katika sehemu sahihi. Watu wenye nyota ya mbuzi wanaendana na watu wenye nyota ya ng'ombe, nge, samaki, kaa na mashuke. Tabia za watu wenye nyota ya ndoo. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya tarehe 21 Januari mpaka tarehe 18 mwezi wa pili. Ndoo ni watu wanaopenda uhuru na huwa hawawezi kabisa kukubali kudhibitiwa katika mapenzi. Mawazo yao na maono yao yanaweza kubadilika mara moja na kuwa wakaidi na wasumbufu. Pamoja na kwamba ni waaminifu, pia huwa wanatoa msaada mkubwa kwa wapenzi wao. Watu wenye nyota hii bwana huwa wako tayari kutulia katika mapenzi iwapo watahakikishiwa uhuru wao na haki ya kutoingiliwa katika mambo binafsi. Yaani kama wakihakikishiwa kwamba hawatoingiliwa katika uhuru wao, basi wana uwezo wa kutulia vizuri kabisa katika mahusiano ya kimapenzi. Pia ni watu ambao hawapendi kuonyesha hisia zao halisi na huwa wanachukua muda mrefu sana kuingia kikamilifu katika uhusiano wa kimapenzi. Na mara nyingi huwa inakuwa ni vigumu kwao kuwaamini wapenzi wao, lakini wakishawaamini wanakuwa waaminifu. Yaani ukiwaonyesha uaminifu, basi na wao wanakuwa waaminifu. Ni watu ambao huwa wanasema mambo bila kuficha na mara nyingi huwa hawaeleweki kwa wapenzi wao. Yaani hawa watu ni ngumu sana kuwaelewa na inahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuweza kumsoma mtu. Bila ya hivyo, kila siku utakuwa humuelewi. Na katika mapenzi, Kwa sababu ya kupenda uhuru, basi huwa wanapenda kufanya mambo wanavyotaka wao na huwa hawakubali kuingiliwa kabisa. Na wakati mwingine huwa wanashindwa kuelewa hisia za wapenzi wao, jambo ambalo linawafanya wapenzi wao washindwe kuwaelewa. Yaani ukiwa kwenye mahusiano na mtu mwenye nyota ya ndoo, matendo ambayo atakuwa anakufanyia unaweza ukahisi kama vile hakupendi au havutiwi tena na wewe. Kwa mfano anaweza akakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hakutafuti kwenye simu. Sasa wewe unaweza ukahisi au anipende au ameanza kunisaliti, lakini kumbe anakupenda sana tu. Lakini sasa lile suala la wao kujali hisia za wapenzi wao linakuwa ni gumu sana. Kwa hiyo wanakuwa hawaelewekagi yani. Yaani kiufupi ni ngumu kuwasoma. Lakini watu hawa ni moja kati ya watu waaminifu sana katika mahusiano na katika masuala ya familia. Huwa ni watu ambao wanawajibika sana katika kutunza familia zao. Nyota ya ndoo inaendana na nyota ya mapacha, mizani, simba, mshale na punda. Tabia za watu wenye nyota ya samaki. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kati ya tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu. Watu wenye nyota ya samaki ni wenye huruma, wapole na wenye moyo mzuri. Hawezi kukubali kumuona binadamu mwingine akipata tabu au uchungu. Katika mahusiano huwa wana mahaba mengi na wanapenda sana kujitumbukiza na kuzama kwenye dimbwi la mapenzi. Watu hawa huwa wanapenda sana kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na huwa wanafurahia sana kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Ni waangalifu wazuri kwa wapenzi wao na huwa wana huruma nyingi mno. Ni watu ambao wana hisia kali za kimapenzi na ni wepesi kuumizwa. Mara nyingi huwa wanakuwa waoga sana kujihusisha na masuala ya kimapenzi kwa sababu ya kuogopa kuvurugika kwa mipango yao ya baadaye. Pia watu wenye nyota ya samaki huyachukulia mahusiano kama ua la waridi na huwa wanawaona wapenzi wao kama binadamu wasio wa kawaida. Yaani huwa wanawachukulia kama ni watu very special. Lakini tatizo lao kubwa la kimapenzi ni kwamba wanaamini sana wapenzi wao na wanakuwa na mawazo au fikra za kimapenzi ambazo hazipo katika dunia hii. Yaani wanakuwa na higher expectation kwa wapenzi wao. Kwa ufupi, watu wenye nyota ya samaki huwa wanakuwa na mapenzi makubwa sana kwa wapenzi wao, na mategemeo yao huwa yanakuwa makubwa pia, na yasipotimia huwa wanavunjika sana mioyo. Nyota ya samaki inaendana na nyota ya nge, kaa, mbuzi, mashuke na ng'ombe. Tuambie nyota yako ni ipi, na kama umeshindwa kuelewa vizuri nyota yako, basi niandikie tarehe na mwezi hapo chini katika comments, nami nitakwambia nyota yako ni ipi. Asanteni.